Sasa James Kotei iko wazi anamvuta Emmanuel Okwi kuelekea ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini. Taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kuhusiana na James Kotei ambaye tayari amejiunga na Kaizer Chiefs kwa dili ambalo amelisaini baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya Simba, na Simba haikufanya mazungumzo na James Kotei, ndipo ambapo aliamua kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya Kaizer Chiefs ambayo sasa imemsaini mchezaji huyo na tayari ni mchezaji halali wa klabu ya Kaizer Chiefs. Sasa Emmanuel Okwi huenda asirejee baada ya AFCON. Kivipi? Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kunifuata ili usubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, karibu. Wachezaji ambao wamemaliza mikataba ndani ya klabu ya Simba, wapo ambao tayari wameshaongezewa mikataba kwa maana wamefanya mazungumzo na klabu hiyo, lakini wapo ambao mikataba yao huenda isiongezwe ama wasifanyiwe mazungumzo kwa ajili ya kuweza kubaki kikosini. James Kotei Ayani tayari ameondoka na ametimkia zake Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini baada ya kumaliza mkataba na klabu ya Simba, na Simba hawakufanya naye mazungumzo, ndipo jamaa alipoamua kuweza kufanya mazungumzo na klabu ya Kaizer Chiefs, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza yeye ni mchezaji halali wa klabu hiyo ya Afrika ya Kusini. Sasa baada ya James Kotei kwenda Kaizer Chiefs, ziko taarifa ambazo zinazungumzwa na James Kotei, inaonekana wazi kwamba huenda anamshawishi Emmanuel Okwi kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs. Siku za nyuma Emmanuel Okwi pia alikuwa akitajwa kwamba ni mchezaji ambaye atajiunga na klabu hiyo yenye maskani yake Afrika ya Kusini. Na Emmanuel Okwi aliwahi kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na alionyesha kabisa akiwaaga mashabiki wa Msimbazi. Sasa Emmanuel Okwi ambaye yuko na timu ya taifa ya Uganda pale nchini Misri kwenye mataifa ya Afrika, naizungumzia AFCON 2019, huenda asirejee Msimbazi na huenda akajiunga na Kaizer Chiefs baada ya rafiki yake huyo ambaye wamecheza naye kwenye klabu ya Simba kuonekana kuanza kumshawishi na dili hilo huenda likaweza kufanikiwa. Taarifa ambazo zipo zinazungumzwa, inasemekana kwamba Kaizer Chiefs imeagiza ama imetuma watu kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ili kuweza kumalizana na Emmanuel Okwi ambaye yuko nchini Misri ili kuweza kumnasa na kuweza kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao. Sasa mimi na wewe tusubirie, huenda James Kotei akashawishi ama akatumika kama kumshawishi Emmanuel Okwi kuweza kujiunga na Kaizer Chiefs. Maoni yako ni yapi? Simba imeendelea kushusha wachezaji wapya wa kigeni ambao wanatokea nchini Brazil, na huku taarifa nyingine ambazo zinasemekana kwamba huenda Emmanuel Okwi akaondoka sasa ndani ya klabu ya Simba. Hebu niandikie na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Sasa wacha nikwambie, fuatana na mimi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu maalum wa Instagram wa Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, wakati mwingine tena.